Nanga yuko wapi?
Kaka.
Ah. Jamani, jamani, jamani. Wewe Jose unatafuta mimi kitu gani? Wewe unatafuta mimi kitu gani? Alochukua mayai nani? Nani alochukua mayai nani?
Mimi sijachukua.
Tutakuja kuumizana.
Nanga.
Asikae kwanza.
Ah, ngoja niwaambie.
Nanga. Hebu tafadhali. Hebu subiri kwanza basi.
Wewe umekuja leo jamani, mtu wenyewe unakuja leo wewe uishi hapa, mimi ndio
Sasa basi ungesikiliza ambacho kimenileta leo. Hapo sasa kula mayai, si nyinyi sote ni ndugu hapa na hii nyumba ni ya kwetu, kuna shida gani?
wamekula mayai, wamekula mayai. Undugu na mayai wapi na wapi? Undugu na mayai wapi na wapi? Mbona tusaidiane kufagia? Mimi nimesema hivi, mimi najitolea nafagia banda ila mayai ya kwangu. Kwa nini mtu kaala?
Hebu naomba tusikilizane basi kwanza hichi ambacho kimenileta hapa.
Ah,
Hayo mambo mengine kama ni maugomvi mtaendelea nayo mimi nikiondoka.
hili siliachi.
Naomba unisikilize kwa makini.
Tayari tena mnataka mfanyaje? Muuze mashamba?
Jamani, hebu sikiliza basi
Sikilize kaka basi.
Haya basi zungumza, maana wewe ukifikaga unakuwa kaa hakimu.
kwanza.
Haya ongea wewe basi. Yaani unajua kuna muda mtu kwa kwanza kuzaliwa haimaanishi basi ndio unaongoza kila kitu.
Msikilize kaka.
Vitu vingine si tunasikilizana wote. Kwa hiyo ndio tukaa tumsikilize yeye sasa, nafikia anataka kutuhukumu. Ah bwana we. Mimi mwenyewe ningezaliwa mimi ningekuwa kaka yako. Hivi.
Kaka ungeendelea.
Nanga. Hebu naomba tusikilize kwa makini. Sio kila siku ambazo mimi nikija hapa.
Iwapo mtu kanyamaza basi zungumzeni.
Swala lililopo mbele yetu hapa ni swala la dada. Dada kwa bahati nzuri amefaulu kwenda chuo. Kwa mimi nimewaita hiki kikao cha dharura tuone mpango mkakati ambao unaweza ukatusaidia kuweza kumwendeleza.
Mama.
Nisikilize kwa makini. Nisikilize mpaka nimalize. Nisikilize mpaka nimalize.
Haya. Basi.
Mimi nilibahatika kusoma, wazazi wakiwepo, walinisomesha. Lakini athari ambayo nimeiona mimi kipindi ambacho mimi najipambania kupata riziki, Jose alifaulu kwenda chuo, ikashindikana kwa sababu tulikosa pesa ya kuweza kumsomesha. Sasa yale yaliyotokea kwa Jose sitaki yatokee kwa Zama. Na huyu pia ukizingatia huyu ni mtoto wa kike. Kwa mimi nimewaita hapa, lengo langu ni moja. Ada za muhula wa kwanza mimi nimeshamaliza. 2026 yeye anaenda kuanza chuo. Lakini kufika mwezi wa 7 na kuendelea tunapaswa tu tuna akiba ya matumizi.
Wewe bwana sikiliza, usitake kufanya kama umesahau. Nazi koroma ni nazi koroma tu.
Nisikilize kwa makini, sijamaliza.
Tikiti bovu ukiliendekeza litakuozea kuanzia shambani mpaka gengeni.
Sijamaliza. Sijamaliza.
Mwanamke asomeshwi bana. Ah. Usitake kuchanganya na akili bwana. Mwanamke asomeshwi. Sasa kusumbuana kabisa hapa. Wewe mtu ukae uanze
Sikiliza kaka na hoja gani? Umeona bwana?
hoja za nini mwanamke asomeshwi? Ah.
Huyu unajua sio mtu baki, ni ndugu yetu na ni dada yetu.
Mwanamke asomeshwi.
Kwa nini?
Hii bidhaa mbovu. Ukichelewesha sokoni na kuharibikia nyumbani. Bidhaa mbovu inakwambia. Huyu na labda mimi nawaambia, ehe, mlipanga tunafanyaje?
Mimi nilichokuwa nimekipanga ni hatua ndogo.
Ehe.
Wewe utachanga 150,000 na wewe utachanga 150,000, tutaweka kwenye akiba fixed. Mimi nitakuwa natoa 300,000 kila mwezi kwa ajili.
Ehe. Hiyo sasa tunachelewa. Huyu mweupe mzuri, yeye mwenyewe ajitembeze barabarani ampate mtu, tunasema mahali milioni 3, wewe unakula milioni 2, 500,000 500,000. Haya, hatupigi hela. Hatupigi hela hapo. Mwanamke bidhaa mbovu, ukiichelewesha sokoni inakuharibikia nyumbani. Hatuwezi kusomesha mwanamke huyu, ni mke wa mtu.
Nanga.
Yaani eti tunaenda kufadhilisha koo za watu wengine, kwa sababu muona huyu, wewe unafikiri watabeba ukoo huyu?
Nanga. Nanga.
Huyu hawezi kubeba ukoo, huyu anaenda kuanzisha ukoo wa watu wengine.
Nanga.
Hapa tupige hela.
Nanga.
Hey.
Naomba utupishe.
Eh?
Tupishe tukaweka. Alafu tutakupa mrejesho. Naomba utupishe kwanza.
Yaani mimi hapo ndo
Nanga na kaka yako mimi ndo ninaongea. Naomba utupishe. Na unanijua.
kwa mimi nakosa.
Nanga.
Haya, mimi nimefukuzwa, nimekuwa kama mtuba. Ila ninayoambia mimi mtakuja kuyakuta. Aliyechukua mayai yangu tunamwona. Haya, sawa.
Nanga, Nanga.
Mimi kugombana huyu.
Jose. Mimi naomba kwenye mipango yako kule yoyote ambayo unahangaika nayo, jitahidi tuweze kupata kitu chochote. Hii akili ya huyu hatuwezi kufika sehemu yoyote.
Kama karogwa.
Mdogo wangu Jose,
Ndio kaka.
huyu ni dada yetu. Yaani hatuna namna ambayo tunaweza tukamuepuka. Na haya matatizo yanatokea kwenye familia, kila mtu anapata matatizo. Mume wake kwa sasa hivi changamoto anazopitia ni nyingi, alafu tayari Zama na watoto wawili, hatuna namna. Wale sisi kwetu ni ndugu, ni wajomba. Kwa mimi nilichokuwa nimeonelea hapa, inapaswa tuone namna gani ambayo tunaweza tukamsaidia Zama, hata kama ni kuchanga sisi watatu pamoja na Nanga, tumpe yeye mtaji. Tukishampa mtaji akianzisha biashara, Hata shemeji akija kusimama itakuwa tayari hii inamsaidia yeye na familia yake, kwa sababu hawezi kukaa hapa nyumbani kwa muda wote, ni mke wa mtu.
Kweli brother.
Mimi amekuja hapa namuona ni mtu kaa analia tu anafanyaje, sasa hatuwezi kwenda hivi.
Sasa kama ulivyosema, hiyo idea nzuri, hatuwezi kujadili wenyewe. Sasa na Nanga angekuwepo hapa, ili mradi tujue hata tunachanga shilingi ngapi ngapi, mtaji unakuwa nini, ili mradi hata
Matairi haya yameenda.
afadhali umekuja kaka, eh?
Matairi haya yameenda wapi? Matairi haya. Matairi haya yameenda wapi?
Sasa
Alafu jamani, mtu anapoweka kitu chake sehemu, kwani lazima mtoe? Matairi katwa nani hapa?
wewe ulimwagiza mtu aje kuchukua hapa eh?
Matairi karudisha hajarudisha?
Sijajua sasa.
Huyo feli.
Ngoja basi.
Nini?
Sasa umuone kaka hapa kaja ndugu yangu.
Si nimekusalimia mzee, hujasikia?
Sasa tumeshasalimiana, lakini kuna jambo ambalo tunapaswa tulidiscuss hapa.
Sasa mimi nitaota jamani, kama nyinyi mmekaa, si mmekuwa mnazungumza nyinyi.
Ndio maana ndo sasa ndio maana kakuita hapa Jose, kwa sababu nyie ndio mpo hapa nyumbani.
Sasa mbona mnalaumu kama mimi nilikuwa najua nyinyi
Njoo
Basi basi
mnaongea nini?
basi, kuna jambo.
Mimi nitajua nyinyi mnaongea vitu gani?
basi basi.
Njoo basi.
Wenyewe mmeamua kwa vikao vyenu fanyeni.
Basi, njoo basi umsikilize brother.
Nini?
Hemu mpe ule mpango.
Kwa kifupi tu ni kwamba Zama kwa sasa anapitia matatizo.
Ndio.
Sawa, matatizo ni sehemu ya maisha, kila mtu anayo.
Amerudi, yupo hapa nyumbani.
Amerudi yuko nyumbani.
Anafuata nini?
Nisikilize basi.
Anakaa chumba cha nani?
Msikilize.
Nisikilize basi. Mdogo wetu amerudi, hapa ni nyumbani.
Yule mke wa mtu, usiseme mdogo wetu bwana, mke wa mtu hapa anakaa wapi?
Mke wa mtu sawa, ila kwa sasa hivi
Sasa nisikilize sawa.
We Zama!
shemeji
Zama! We njoo bwana wewe, usitake kuitikia.
Nisikilize basi, hebu usisikiliza, usimwambie sasa hivi, usimwambie hayo mambo sasa hivi kwa sababu gani mume wake anapitia mambo.
Anakaa kwa nani hapa? Anakaa kwa nani?
Tunataka tumchangie ile
pate hata mtaji
Ah, we! Njoo, njoo, njoo. We kwani umesikia familia yako ya kina Mo? Au kuna watu umeambia familia yako ya kina Balesa? Chukua vitu vyako nenda kwa mume wako. Shida, changamoto ni sehemu ya maisha. Vumilieni. Mmekubaliana mtaishi kwenye raha na shida.
nanga hivyo namna hii inabidi tumchangie.
Si adhalisha naambiwa ukweli sasa hapa. Huyu akienda kuambiwa na watu baki. Bwana sikiliza. Hamnaga ndoa iliyokuwa tam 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 mpaka watu wanakufa. Hakuna hiyo ndoa. Sawa. Yaani ndoa ziko hivi, kuna muda mnalala, kuna muda mnapitia changamoto na changamoto ndio hizo. Huyu anarudi nyumbani maana yake ni hatungekuwa tumekufa, angekusaidia nani?
nanga.
Hatungekuwa tumekufa angesaidiwa na nani?
Hatujafa sasa, na tunachomsaidia ni kwa sababu shemeji anapitia kipindi kigumu.
Sasa ndo kaka zake inabidi tumsaidie huyu
Nisikilize mimi.
Huyo mwanaume kama sisi, huyo mwanaume kama sisi atakiwa aingie fight. Huyo atasema nichange nini?
Kwa changa uchange.
Hey, yani sisi tutoe hela tena tumhudumie huyu? Yaani sisi hasara tumeitoa, tumempa mtu, sawa. Huyo tulompa hasara naye kageuka hasara, kwa hiyo tumlishe dada yetu, tumlishe na mtu anayekula dada yetu. Acheni mambo ya kijinga bwana hayo. Huo upuuzi bwana huo. Wewe bwana sikiliza, chukua begi lako kwa mume.
Nanga, nanga, nanga. Nanga, nanga. Una mamlaka yoyote ya kumwambia dada achukue vitu. Tupishe kama hiki unachoona tunachokijadili hakina maana.
Nyie mnako.
Nitakupiga makofi sasa hivi hapa. Nitakuvunjia heshima sasa hivi kama ulivyovunja kwa Zama. Nitakuvunjia heshima sasa hivi. Yaani sasa hivi nitakuvunjia heshima. Nanga. Nanga, nanga.
Hii hapa hii.
We shetani kweli, we shetani kweli.
Dada yangu mimi nitapambana. Kila kitu kitakaa sawa.
Ila nyinyi hapa.
Hii.